Kwanza kabisa hali ya hewa ya Mtwara ni tofauti na kule ambako tumetoka. Tumezoea kanda ya ziwa, kule ambako tunafahamu mikoa yetu hasa Mwanza ni mikoa ambayo haina joto jingi sana, baridi kiasi, joto kiasi.
Ndio.
Na bahati nzuri tulisafiri, ilikuwa ni Alhamisi ya wiki iliyopita. Tuna wiki moja sasa hivi tuko nje ya Mwanza. Baada ya kusafiri tulitakiwa kucheza mchezo wetu wa ligi ya Championship dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao tuliucheza Jumamosi iliyopita kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Na kwa bahati nzuri baada ya mchezo huo tulikaa Dar es Salaam siku kama mbili, maanake tukapata ile experience ama uzoefu wa kuishi kwenye mazingira aina hii.
Ndio.
Da tumeifananisha na mkoa huu, sijajua kama tupo sawa kwa namna ambavyo hali tunaiona.
Kabisa.
Dar es Salaam kuna joto, Mtwara kuna joto, kwa hiyo imekuwa ni kama msaada kwetu. Zile siku mbili ambazo tulizimaliza tukiwa Dar es Salaam na tulivyokuja huku tukakuta hali ni ile ile, maana yake kumekuwa hakuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo naamini wachezaji wameizoea hali na kile ambacho pia kocha anakizungumza, maana yetu kubwa ya kuwasili hapa siku tatu kabla ya mchezo ilikuwa na maana kubwa, kwa sababu jana tumefanya mazoezi kwa mara ya kwanza tukiwa hapa, lengo ikiwa ni kuzoea mazingira ya Mtwara, na leo pia kikosi kimefanya session ya mwisho ya mazoezi kuelekea mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo kiufupi hali tumeizoea, licha ya kuwa utofauti ni mkubwa, joto ni kubwa sana kwenye mkoa huu wa Mtwara.
Sawa, mnakwenda kucheza na timu ambayo imeamua sasa kufanya makao makuu ya klabu ni hapa Mtwara, na bila shaka watakuwa tu na base ya mashabiki sababu ndio nyumbani hapa. Mnakwenda kucheza pia na timu ambayo tayari mchezo uliopita wao walilazimisha sare, manake ni kama mtu amefinywa hivyo afu ameachiwa katika mazingira hayo. Maandalizi ya kwenda kuwakabili Mbeya Kwanza yamekaaje?
Maandalizi kwa ujumla yako vizuri. Walimu wetu chini ya kocha mkuu Venus Kazungu, maandalizi ambayo ameyafanya kwa kile ambacho anakizungumza yanatosha kwenda kuwakabili Mbeya Kwanza ambao wamekuwa na historia nzuri sana mbele yetu. Msimu mwaka jana hatukuwa na matokeo mazuri, tulicheza nao kwenye uwanja wao nyumbani mechi ya mwisho kabisa katika mchezo ambao walipata ushindi wa bao 4-3.
Ndio.
Lakini mapema mzunguko wa kwanza tulicheza nao Mwanza, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya kufungana bao 2-2. Kwa hiyo kwenye msimu mwaka jana unaweza ukaona wao waliondoka na alama zote, I mean alama 4 kwenye alama 6 ambazo pengine walitakiwa kuzipata ama tulitakiwa kuzipata. Badala yake sisi tuliishia alama 1. Kwa hiyo unaweza ukaona Mbeya Kwanza tunautaka sana mchezo, na nafikiri kushinda kwetu pengine mchezo wa kesho kwa maandalizi ambayo tumeyafanya inawezekana, na hilo tumedhihirisha mbele ya kikosi cha Ruvu Shooting ambao tunafahamu wanacheza championship kwa sasa baada ya kushuka ligi lakini tulipata ushindi kwenye mchezo wa ugenini.
Ligi kuu, yes.
Kwa hiyo hata Mbeya Kwanza ambayo hivi sasa tunaizungumza kuelekea mchezo wetu kesho mapema saa 8 mchana, inawezekana kwenda kuvuna alama tatu muhimu. Na kikosi chetu niseme tu kwamba kilisafiri na wachezaji 22 na ndio ambao tumefika nao Mtwara. Safari yetu ya kwanza ambayo kituo cha kwanza kilikuwa Dodoma, tulicheza mchezo wetu tukiwa na kikosi chote cha wachezaji 22 ambao tuliondoka nao Mwanza. Na huku tumewasili hivyo hivyo tukiwa na wachezaji 22. Kwa hiyo maandalizi ya mwisho ambayo yamefanyika mchana wa leo naamini ndio maandalizi ya tafsiri ya kila ambacho tunakwenda kukifanya siku ya kesho.
Sawa, labda ripoti ya kidaktari inasemaje kuhusiana na hali za wachezaji kuelekea game ya kesho?
Tunashukuru tumecheza mechi takriban 8 tukiwa tulipata changamoto kwenye mchezo mmoja dhidi ya Biashara United. Ndio mchezo ambao ulisababisha majeraha kwa mchezaji mmoja, lakini tayari amesharecover na amecheza mechi takriban 3 toka tumeucheza mchezo huo akiwa fiti. Kwa hiyo hata baada ya mchezo wa mwisho tuliocheza Dodoma hakuna taarifa mchezaji yeyote kupata changamoto za kiafya. Wachezaji wote wako vizuri kuanzia safu ya ulinzi mpaka safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho tutakwenda kuonyesha burudani safi, hasa ukanda huu ambao naamini mmekosa vingi, hasa baada ya kukosa timu ambazo zipo kwenye madaraja ya juu.
Sawa, moja kati ya ligi ambayo inazungumzwa kwamba kuna ugumu kwelikweli hata kwenye hali ya ushindani ni Championship. Na moja kati ya sehemu pia ambayo watu wanajificha, yani ile kujitoa kwamba tusapoti timu, watu wanakuwa na imani ndogo sana, naweza tukatoa hela zetu alafu isipande ligi kuu. Kwa upande wa Copco, kwa kiasi gani mnapata support ambayo huenda inawapa motisha kwamba hebu twende tuna support, kuna watu wanakubali tunachokifanya?
Ni kweli kuna ugumu. Nafikiri inawezekana ikawa sio championship peke yake, lakini nafikiri kwa namna ambavyo ligi inaendeshwa, ligi ya championship ni the same na vile ambavyo inaendeshwa ligi kuu. Timu ni 16, lakini pia utahitajika kucheza mchezo Mbeya, utahitajika kucheza mchezo Tanga, utahitajika kwenda Dar es Salaam. Haijalishi timu yako makazi yake ni wapi. Kwa hiyo kuna ugumu mkubwa sana kama ambavyo unazungumza, hasa hata ushindani wenyewe nje ya uwanja pia logistics ambazo zinahitajika ni the same, gharama ni kubwa kuendesha timu. Lakini ningependa nizungumzie kwenye upande wa ushindani. Ushindani ambao tunaopata ni mkubwa na uhalisia unaonekana hata namna ambavyo msimamo ulivyo. Tumeona karibu kila mchezo ukichezwa tunaona timu mpya pale kwenye juu ya msimamo, na hiyo ndo tafsiri ya kila ambacho tunakizungumza hapa, ugumu wenyewe, kwa sababu leo itaongoza timu hii, inavyokuja raundi mpya ama raundi nyingine ya mwendelezo wa ligi ya championship, unaona ni timu nyingine mpya ndiyo ambayo inaingia kuchukua nafasi. Kwa hiyo ushindani uliopo ni mkubwa, na mara nyingi timu ambazo zimekuwa zikibahatika kuchukua ubingwa ni timu ambazo ukizifuatilia unaona ni timu ambazo zilijaribu kujitafuta na kujidhatiti, hasa kwa gharama kubwa viongozi wanajitoa na hatimaye mwisho wa siku timu inafanya vizuri. Kwa hiyo hata sisi COPCO FC naamini viongozi wetu wamedhamiria kuifanya kazi ya mpira, na ndio maana hawakukata tamaa baada ya mwaka jana kucheza tukamaliza nafasi ya 11, tukacheza playoff tukasalia. Bado viongozi wanaonyesha nia kubwa, na msimu mwaka jana tulikuwa na vijana wengi ambao walikuwa tunaweza tukasema ni walikuwa sio professional players, lakini msimu huu tuna wachezaji wengi ambao ni wazoefu kwenye ligi kuu. Tunao nyota kama Segeja ambaye amecheza kwa misimu mingi sana, amecheza timu za ligi kuu. Aliwahi kucheza na Mbao FC ambayo kuna wakati iliwahi kushiriki ligi kuu, lakini kabla hajajiunga na kikosi chetu alikuwa kwenye timu ambayo ilifanya vizuri na leo tunaiona ligi kuu kwa maana ya Kitayose.
Kabisa.
Kwa hiyo tunao wachezaji ambao professional wako vizuri, hasa kwa uzoefu wao ambao wamekuwa nao kwa miaka tofauti.
Sawa bwana, neno moja kwa mashabiki wa soka kuelekea kesho pale Nangwanda sijaona.
Kabla neno moja, neno tunataka amalizie, sio?
Amalizie, anaunganisha hiyo.
Mimi na swali, nilikuwa naangalia msimamo hapa. Copco wana pointi 11, nafasi ya 7, michezo 8.
Wako nafasi ya 7.
Lakini kwenye michezo 8 kila mchezo mmoja angalau wanafunga goli moja. Na kuna goli moja la ziada walilipata ndani ya michezo 8, maana yake tunazungumzia magoli 9. Wakati huo huo unazungumzia na wao wameruhusu magoli sawa sawa na hayo, kwa maana ya 9. Kwa maana ya kila mchezo wanaocheza wanafungwa, wanafunga, wanafungwa, wanafunga.
Na wanafunga.
Nataka kujua namna ambavyo Maki ana taarifa kutoka mazoezini, namna ambavyo mwalimu amekiandaa kikosi ili kwenda kumzuia Mbeya Kwanza ambaye ana wastani mzuri wa magoli, lakini kuhakikisha na wao wanaendeleza hicho ambacho wamefanya kwenye michezo iliyopita, kwa maana ya kufunga kwenye kila mchezo.
Ni kweli tumekuwa na uruhusuji wa kiasi kikubwa wa magoli, na nafikiri ndio timu pekee ambayo idadi ya magoli tuliyofunga na idadi ya magoli tuliyoruhusu ni sisi pekee yake. Ukiangalia kwenye msimamo, tumefunga magoli 9, tumeruhusu magoli 9. Maana yake kwenye goal difference hatuna goli, tuna 0. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo kumekuwa na changamoto kubwa kwenye idara ya ulinzi, lakini madhaifu ambayo yapo kwenye idara ya ulinzi, bahati nzuri washambuliaji nao wamekuwa wakiliona hilo kwamba kutokana na changamoto hii kuna namna tunatakiwa tupambane tuzibe. Ushindi wetu mkubwa tulioshinda kwenye msimu huu ni wa goli 3-1, tulishinda dhidi ya Cosmopolitan, lakini mara nyingi tumekuwa na ile, hata ikitokea sare zimekuwa ni zile sare za kufungana, unakuta 2-2, lakini pia tumekuwa na ule uruhusuji wa magoli. Mechi yetu ya kwanza dhidi ya Pan Africans nafikiri ndio mechi ambayo tulifunga magoli mengi pia, ilikuwa ni magoli 3-2, ilipigwa mbungi nzuri sana pale CCM Kirumba. Kwa hiyo kuelekea mchezo wa kesho, naamini mwalimu Venus Kwezungu ambaye ni kocha mkuu wa kikosi, kwa kile ambacho anakizungumza tayari amefanya mkakati mkubwa wa kuhakikisha yanapungua yale magepo ambayo yalionekana kwenye michezo iliyopita. Mechi 8 na kuruhusu magoli 9 si mwendelezo mzuri sana na si mwendelezo pengine mbaya sana kwa aina ya timu ambayo bado tunajaribu kujitafuta, tuna struggle. Kwa hiyo Kwenye mchezo wa kesho, kwa kile ambacho wachezaji wamejiandaa nacho, kile ambacho mwalimu amekizungumza ni kwamba ni kuhakikisha tunakilinda kwanza kile ambacho pengine tumeshakipata na kuhakikisha tunaongeza hatua kwa maana ya kupata magoli na kuongeza alama. Ndicho kikubwa ambacho nafikiri kila mwalimu, kila mchezaji anatamani kukipata.
Na mipango ya Copco kwa maana ya ni unajua kila timu ina mipango yake.
Bwana Yes.
Kuna ambao wanakuja nasema bana, kwa ligi tunavyoiona tunataka tupande mwaka huu. Aina ya kikosi chetu kilivyo tutapanda, lakini mwingine anachungulia vikosi vya wengine anambia hatupandi, lakini tuna nafasi ya kubaki kwenye ligi. Nyie mipango yenu ikoje? Kikosi chenu mnavyokiona mnaweza kupanda ama mnacheza kwanza kwa ajili ya kubaki ili mjitafute mwakani?
Nafikiri timu nyingi ama mtu aliyeko championship ukimuuliza mipango ni kupanda ligi kuu na ndiyo target yetu.
Kabisa.
Nafasi ya saba, nafasi ya kwanza, ukiangalia interval na distance iliyopo, si alama nyingi sana, ni kitu ambacho kinawezekana.
Sio kubwa.
Mfano mzuri nafikiri, ukijaribu kuangalia kuutumia msimamo kuihukumu timu, nafikiri unakuwa hauko sawa. Leo hii tunavyozungumza, Mbeya City wamewahi kuongoza msimamo. Kipindi tunaanza mechi ya kwanza ya pili walikuwa juu.
Kabisa.
Lakini leo hii ninavyozungumza Mbeya City wako chini yetu. Kwa hiyo unaweza ukaona hata aliyeko nafasi ya 16 leo inawezekana. Tumecheza mechi 8 kila timu, bado mechi 22 tumalize msimu. Mechi 22 kama timu inajitafuta na kushinda michezo zaidi ya 15, inawezekana kumaliza nafasi ya kwanza ama ya pili. Na umezungumza kitu cha kwa maana ya nafasi ya kupanda ligi kuu. Nafasi ya kupanda ligi kuu haimuhusu bingwa peke yake. Inamhusu mpaka aliyeko nafasi ya 4. Kwa hiyo unavyomaliza nafasi ya 4, nafasi ya 3, bado unakuwa na nafasi ya kucheza playoff na kuhakikisha unaifanya timu inapanda. Ndicho ambacho tunakilenga hata sisi pia. Kwa malengo yetu ni kuhakikisha timu inapanda. Hakuna ambaye anacheza madaraja ya chini na kutegemea kusalia huko huko kwa maana ya kucheza miaka yote, yuko championship, yuko ligi daraja la pili. Lengo ni kuipandisha timu icheze Premier. Ndicho ambacho tunakipambania Copco FC.